Hizi watu wengi sana wanafanya matangazo ya kulipia, namaanisha sponsored ads hizi za Facebook na Instagram. Sasa kutokana na huu ukuaji wa idadi ya watu na ambao wanatumia matangazo haya ya kulipia, wewe kama mfanyabiashara kwa sasa hivi ushindani umekuwa ni mkubwa, naweza nikasema hivyo, na kitu pekee ambacho unaweza kukifanya ni kuweza kutafuta mkakati wa kuweza kujitofautisha. Yaani tangazo lako lazima liweze kujitofautisha na matangazo mengine ambayo yanaonekana. Kwa hiyo lazima uweze kujitofautisha kama mfanyabiashara katika maeneo tofauti tofauti, na miongoni mwa maeneo hayo ambayo yanaweza kukusaidia wewe kuweza kujitofautisha, eneo la kwanza ni kwenye issue nzima ya muonekano wa tangazo lako na ule ujumbe na ambao unauambatanisha na lile tangazo lako. Kama unatumia video, kama unatumia picture au unatumia maandishi, ule ujumbe wa kawaida, hakikisha maelezo yako umeandika vizuri kabisa katika namna ya kumvutia, yawe mafupi na ya kueleweka. Lakini pia ujumbe wako kama ni picha au kama ni video, hakikisha ipo vizuri na inaonekana vizuri na inaeleweka kwa ujumla, ili kuweza kuwashawishi wale watu na ambao wanatazama. Eneo la pili ni kwenye issue nzima ya budget. Budget, unapoweka budget kubwa inakusaidia wewe kuweza kupata matokeo mazuri katika tangazo lako. Kwa hiyo wekeza sana katika budget uweze kuongeza kile kiasi na ambacho unakitumia. Achana na tabia ya kuweza kurusha matangazo ya chini ya dola 10, dola 6, dola 5. Unakuta wakati mwingine kuna mfanyabiashara ambaye unawekeza katika matangazo ya dola 2 kwa siku. Aisee, kuweza kupata matokeo itakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo jitahidi sana kuweza kuhakikisha kwamba angalau unavuka mpaka bajeti ya dola 10 kwa siku. Hii itakusaidia kuweza kufikia watu wengi na kuweza kufikia malengo. Na kitu kingine ambacho kitakutofautisha katika matangazo ya sponsored ads kwa sasa hivi kutokana na ushindani kuwa mkubwa ni uelewa wako au ule ujuzi ulionao katika kutengeneza matangazo haya. Aisee, kama endapo unakuta unafanya matangazo ya kulipia ila hauna uelewa wa kutosha, jaribu utafute mtu na ambaye anaweza na ana uzoefu mkubwa katika kutengeneza matangazo hayo ya sponsored ads.
Kwa hiyo jitahidi.
Tupo, tunaweza kukusaidia, tumewasaidia wafanyabiashara wengi kuweza kurusha matangazo ya sponsored ads. Kwa hiyo kama endapo unakuta unafanya matangazo ila upate matokeo mazuri, wakati mwingine unakuta sababu kubwa inakuwa ni namna ambavyo una seti tangazo lako. Kwa hiyo lazima uweze kujifunza jinsi ya kuweza kuseti tangazo lako katika kuchagua lile kundi na ambalo unataka tangazo lako liweze kuwafikia, lakini pia kuweza kuchagua lile eneo na ambalo unataka tangazo lako liweze kuwafikia. Pia katika upande wa kuweza kuseti bajeti yako kwa usahihi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuweza kuzingatia unaposeti tangazo lako. Kuendelea kujifunza zaidi jinsi ya kuweza kufanya biashara mtandaoni, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Musabskilld Digital Marketing Tanzania, lakini pia kuweza kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Musabskilld. Karibu sana.